ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, ni kutangulize kwa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nakukaribisha tena katika msururu wetu wa vipindi, kipindi kikiwa chini ya anwani au mada ya familia kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina langu ni Hassan Roki, na kama ilivyo ada na kawaida katika studio zetu hizi, mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kipindi hiki tutakuwa naye shekhe wetu Sheikh Rehani Yasin ambaye yupo katika mazingira haya ya studio. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunaye hapa akituelezea ni yapi aliyotuandalia kwa siku hii ya leo. Lakini nasaha zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba tusisahau wajibu wetu sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tunamilikiwa na Mwenyezi Mungu, tuna wajibu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwezi huu wa Ramadhani si mwezi wa adhabu. Funga au saumu si adhabu kwetu sisi waja wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa antasumu khairun lakum, msifikirie kwamba nyinyi mnaadhibiwa, bali mkifunga faida inarudi kwenu nyinyi. Yaani Mwenyezi Mungu anataka kutupatia nafasi ya sisi kurudi katika fitra, kurudi katika yale maumbile aliyotupa, kwamba sisi tu tunamjua ni yeye, na kwamba hapa duniani tuko kwa sababu ya kutengeneza akhira yetu, kujiandaa kwa ajili ya ile safari ambayo tutakuwa ni wenye kuifanya ya kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo muumini anataka kuwa mwangalifu katika kipindi hiki, asiwe atakuwa kama maasumi wanavyosema kwamba yeye amekuwa tu akishinda njaa na kiu, taabu zote hizi amezipata, lakini anakuwa ni mwenye kuambulia patupu. Mwezi wa Ramadhani ukiisha tu, sisi tumerudi katika hali yetu ile iliyokuwa ya kishetani, yani tumeanza kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, tunaanza kuwa na jura zaidi hata ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili, atupe taufiki ya kujua thamani ya mwezi wa Ramadhani na tuweze kufanya yale yanayotakana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu aweze kuturidhia na atufute katika listi ya wale watu ambao watakuwa ni wenye kuingia katika moto wake wa Jahannam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunajiepusha kwa uso wako mkarimu kutokana na kwamba mwezi huu wa Ramadhani utupite au kuche ifike alfajiri na sisi bado kwako wewe tuna madeni au tuna madhambi ambayo utatuadhibu kwayo. A'udhu bijalali wajhika alkarim an yanqadhi anni shahru Ramadan au yatlua alfajru min lailati hadhihi walaka qibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Mpendwa mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye Sheikh Rehani na kuomba ubaki nasi usibanduke.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, shekhe wetu tutakuwa naye katika studio hizi, na kama tunavyomuona tayari ashafika Sheikh Rehani Yasin, kipindi kikiwa ni familia kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani na Sunna za mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jina langu ni Hassan Roki, na moja kwa moja nimpe shekhe kipaza sauti ili aweze kuendelea na alichokutuandalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh, karibu sana.
Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ilahi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Siku ya leo sintokuwa na utangulizi, moja kwa moja nitaenda katika mada ambayo tunatakiwa kuijadili katika kipindi hiki, ambapo tutazungumzia maisha mazima ya ndoa na wanandoa wanapaswa kuishi vipi na wazingatie mambo gani katika maisha yao ya ndoa.
Naam. Ndio. Naam. Katika ndoa yao ndio.
Lakini kabla ya kuingia katika nukta hii, kuna baadhi ya haki ambazo zimetajwa katika vitabu vya fiqhi, lakini pia zikiwa zimenyambuliwa katika hadithi za Mtume na maimamu alayhim afdalus salatu wassalam.
Ndio.
Kwa hivyo tutaanza kuziangalia hizi haki na katika vipindi vijavyo tutaangalia sasa ni mambo gani ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika maisha ya ndoa. Kama tunavyojua kwamba ndoa ni mithaq, ni mkataba ambao Mwenyezi Mungu anasema mithaqan ghalidha.
Ghalidha.
Kwa minajili hiyo, mwanamke anapomwambia mwanaume zawajtuke na mwanaume akasema qabiltu, maneno haya na baada ya kuwa yale mafungamano ya ndoa tayari yameshapatikana, huwa kuna mambo ambayo yanakuwa sasa kwa mume ni wajibu kuyatekeleza kwa mke wake, lakini pia kuna mambo ambayo pia mwanamke naye pia anapaswa, ni wajibu kwake kuyatekeleza kwa mume wake.
Ndio. Ni wajibu kuyatekeleza kwa mumeo. Naam.
Kwa minajili hiyo sasa tuangalie mambo hayo ni yapi. Pengine tusije tukajikuta kwamba tupo katika ulimwengu wa ndoa, kumbe kuna mambo tunayafanya hatukupaswa kuyafanya.
Kuyafanya.
Sasa ima kwa kutokujua au kwa sababu zingine, lakini almuhimu kwamba tunachotaka kukifanya hapa ni kwamba kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika mazingira ambayo wanafahamu. Hata kama mtu ukikaidi basi ukaidi, lakini usije ukasema mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa nafahamu.
Sikuwa nafahamu.
Tutaanza na haki za mwanamke kwa mume wake,
Yaani mume ana majukumu gani kwa mkewe?
kwa mke wake. Ahsantum. Yale mambo ambayo ni ya lazima ambayo inabidi mume amfanyie mke wake. Haki ya kwanza ni haqu nafaqa, matumizi,
Ndio.
mahitaji ya mke wake, ikiwa chakula, mavazi na makazi. Tunaposema chakula, mavazi na makazi, inawezekana mtu akauliza, mke wangu akiumwa, kwa hiyo sio wajibu kwangu, kwa sababu umesema chakula, mavazi na makazi.
Chakula, mavazi na makazi
Kwa mimi wadhifa wangu ni kumtafutia nyumba ya kuishi, chakula na nijitahidi kumnunulia nguo.
ya kuishi, awe na chakula, nijaze nyumba, mavazi basi.
Akiumwa sio wadhifa wangu, hapana. Tunaposema mambo matatu haina maana kwamba ni haya tu, kuna mengine ambayo ni lawazimul hayat. Yaani kwa mfano kuna vipodozi. Ni nani ambaye anatakiwa kumnunulia mke wake? Yaani mtu mwingine au ni mume wake ndiye anatakiwa amnunulie mke wake vipodozi. Kwa hivyo hata akiumwa pia inabidi wewe pia ufanye nini? Umsimamie, peleke hospitali, uhakikishe kwamba mke wako anaishi na anapona. Kwa hivyo haki ya kwanza tumesema ni haqun nafaqa, haki ya kumpa mahitaji yake, ambayo mahitaji yake unaweza kusema kwamba chakula, inabidi mume ahakikishe kwamba anamtafutia mke wake chakula, ahakikishe kwamba anamlisha mke wake chakula. Yani haina maana kwamba yani kwa mfano inawezekana mtu akauliza swali kwamba mimi sina uwezo, sina hela, hapa ninakuwaje? Mimi ni fakiri bwana. Yani kuna wakati unaweza kukutana kwamba mtu akamuoa mke tajiri, yeye hana pesa, ni maskini, lakini mke wake ni tajiri, ana uwezo.
Ndio. Ndio, ndio.
Swali linakuja kwamba bado yeye ndio anatakiwa ampe matumizi mke wake au vipi?
Ndio.
Jibu ya masala inabaki pale pale.
Pale pale.
Utajiri wa mke hauondoi wadhifa wa mume wa nafaka.
Wadhifa wa nafaka. Aslan si mwanamke anayetakana kumwangalia mwanamume, ndio
Ahsantum. Pesa za mwanamke ni za kwake, na wala we mwanamume huna hisa yako yoyote.
ni za kwake.
Yani imetokea kwamba umemuoa mwanamke bilionea, usije ukadai kwamba mimi hizi pesa nazo pia na mimi na share. Hapana, hizo ni pesa za mke wako. Kwa hivyo kama ni pesa za mke wako, wewe huna kusema kwamba mke wako kwamba mume wangu chakula, unasema bwana una hela bwana, afu unaniuliza chakula. Hizo ni hela zake, sio za kwako. Wewe wadhifa wako inabidi umtafutie nini? Chakula, bado ni wajibu.
Kumlazimisha mwanamke kuchangia katika matumizi ya nyumba, utalipia karo za mwanafunzi, utalipa kadi ya nyumba, na mimi nitakuwa
Asli. Kodi za mwanafunzi, kodi ya nyumba. Ikitokea akafanya hivyo yeye mwenyewe kwa hiari yake, fabiha wa neema, Uislamu haumkatazi, lakini si majukumu yake.
Si majukumu yake, hatakani kulazimisha.
Haya ni hata akiwa kwa hivyo mwanamume hutakiwi kumlazimisha, na wala hutakiwi kumuona kama mwanamke ni mbaya, ana tabia mbaya, hafai, yuko katika haki zake kisheria.
Ni mbaya, yuko katika haki zake kisheria,
Kwa hivyo sasa utajiri wa mke hauondoi na wala majukumu ya mume kumpa matumizi mke wake hakuondoki kwa sababu mke wake ni nani? Ni tajiri.
ni tajiri,
Bali majukumu yatabaki kuwa pale pale. Bali wanazuoni wanasema kwamba hata kama atakuwa hana uwezo, bado wajibu wa kumpa chakula mke wake bado anao.
upo pale pale.
Kwa hivyo itabaki kuwa ni deni. Siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjali akapata pesa, bado lile ni deni kwa nani? Kwa mke wake. Kwa hivyo sasa ndio maana wanazuoni wanashauri kwamba ukiachia mbali kando hii wajibat, kuna masail akhlaqia, kwamba mke wake mwanamke atakapoona mume hana uwezo, kujitolea fi sabilillah kumsaidia nani? Mume wake. Lakini tunasisitiza tena, tunaongeza, si wajibu kwake, si lazima kwake kufanya nini, kufanya vile, lakini akhlaqia kwamba si vibaya mwanamke akaweza kumsaidia nani?
Ndio, si wajibu. Ndio.
Mume wake. Lakini pia mume wake ni maskini, kumsamehe, kwa sababu kama unavyojua hizi haki, yani wewe mwenye haki unapokuwa ukuisamehe, kwamba wanavyoita isqatul haq, kuwasamehe ile haki yako, basi lazima utambue kwamba leo mume wako akifariki, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu lazima mume wako kama atakuwa ameandikiwa pepo, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah tuandikie pepo wote, basi tambua kwamba maadamu hii haki hujaridhia, Mwenyezi Mungu hawezi kumpeleka peponi.
Ndio. Atuandikie pepo.
Hizi ndio huququn nas, na hapo ndio kuna uzidi wa huququn nas, ile inaitwa haqqun nas, yani kwa maana kwamba kuna haki ya mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tadakhal.
Ndio.
Hii ni baina yako na nani? Na mtu. Akikuridhia tafadhali ila aljanna, asipokuridhia lazima siku ya kiyama mwenye haki yake ataletwa. Ni mwenye haki sasa ndio yeye, akitoa ridhaa utaenda peponi, asipotoa ridhaa basi lazima ile haki yako itatafutwa jinsi ya kufanya nini, ya kuweza kurejeshwa kwa mwenye nayo.
Shekhe, tuombe bayani kidogo, tuombe ufafanuzi kidogo, kwa sababu ni unalolileta ni jambo la muhimu sana, na nimeona kuna hatari kubwa sana kwamba vijana walioa wanaokuja kuwalazimisha wake wao kuchangia katika matumizi ya nyumbani, na wakawa wanachukua ni kama majukumu ya mwanamume kusomesha watoto, kulipia kodi ya nyumba, kulipia chakula cha nyumbani.
Naam. Naam.
Yani ni kama amemfanya ni kazi yake, kwa sababu sisi tuko katika maisha ya ushirikiano. Kwa hiyo lazima tushirikiane, yani wewe ni lazima utoe nani, pamoja na kwamba ana uwezo wa kufanya mambo hayo yote,
Naam. Naam. Lakini mke wake lazima naye ashiriki.
mke wake akawa anashiriki, na huyu mwanamke asiridhie haya anayofanyiwa. Kama huyu mwanamume atakwenda mbele za Mwenyezi Mungu akiwa mwanamke hajaridhia, huyu pepo ya Mwenyezi Mungu.
Lazima haki zake, lazima mke amridhie.
Bila hivyo haki iko pale pale,
Asipomridhia, bila hivyo hakuna mwenye, lazima haki itabaki pale pale, itabaki kuwa ni deni.
yani amemdhulumu mke wake akifanya hivyo,
Amemdhulumu mke wake, inakuwa ni dhulm. Kwa hiyo wewe mwanamume huna haki ya kumlazimisha mke wako kusaidia katika majukumu yako.
kumlazimisha mwanamke kuchangia
Yaani kwa mfano, tutakuja kutaja haki za nani?
za mwanamke,
Za mwanamke, ambao majukumu ya mwanamke kwa
majukumu haki za mume kutoka kwa mkewe, majukumu ya mwanamke kwa mumewe.
kutoka kwa mume. Katika zile haki, kwa nini wewe uonekane kwamba hii ni haki yangu, basi kwa mke wako haki zake usitaki kufanya nini? Kumtendea. Ndio maana Uislamu ukaweka kwamba kila mtu ana nini? Ana haki zake. Katika zile haki lazima wewe kama mwanamume uweze kuzizingatia. Haki za mke wako lazima uhakikishe kwamba unampa mke wako nini? Haki zake. Yaani usije ukasema kwamba mimi nabana matumizi ukamnyima mke wako chakula eti tunabana matumizi.
Ndio.
Lazima uhakikishe kwamba katika kubana kwako matumizi mke wako aridhie, sababu ni haki yake.
Na wala sio hiari yako kwamba nitakupa usifanye nini, sitokupa.
Sitakupa.
Yaani utakuta katika jamii zetu za kisasa hivi, hususan katika vijana wa sasa hivi, mtu anakwenda huko anafanya kazi na pesa anapata, lakini akifika nyumbani anakuambia tuna mpango huu, tuna mpango, tuna mpango. Wakati mwingine mke wake hapati chochote kile anachokiambulia, lakini bahati mbaya pesa zinakwenda wapi? Mke hajui.
Hajui.
Sisi taban, na ndio maana inabidi watu wajue kwamba hicho anachokifanya ni kinyume na utaratibu na mafunzo ya Uislamu.
Hali ni mbaya nyumbani. Ndio.
Na ndio maana kuna hadithi kutoka kwa al-Imam alayhi salam akisema, akitueleza kwamba mwanamume khairur rijal, Mtume ndo anasema wanaume bora ni wale ambao la yatatawaluna ala nisaihim ala zawjatihim, ni wale ambao wasiowafanyia viburi wake zao.
Ndio.
Yani kwa sababu ni mwanamke ni dhaifu, basi usipofanya hivi itakuwa hivi, usipofanya vile itakuwa hivi. Hapana, lazima uishi na mke wako. Usipoweza kuishi naye kiakhlaqi, basi zingatia haki zake.
Haki zake.
Inawezekana mtu asiwezi kuishi na mke wake kwa kufuata akhlaqi, kwa kujifanya mtaratibu, kwa kujishusha. Sawa, fanya kiburi, lakini hakikisha kwamba haki zake anafanya nini?
Haki zake zipo.
Haki zake anazipata.
Haki zipo.
Fanya kiburi, lakini mpe chakula chake. Na hapo wanazuoni pia wanasema katika kumpa chakula isiwe ni fimbo, isiwe ni kwa madhila. Unakwenda sokoni unamletea, unamwambia mpumbavu, ya chakula hicho hapo, unapiga piga kelele.
Majukumu yako manake.
Aslan hutaki kufanya hivyo. Hutaki kufanya hivyo. Yaani ni sawa sawa mimi mtu ananidai, anakuja ananiambia nipe hela yangu. Siwezi kumtusi kwa haki yake, inabidi nimpe hela yake.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo inabidi nimpatie hela yake kwa kufuata taratibu za nini?
Ndio.
Za kisheria, na wala sio kwa kufanya matusi, kwa kumdhalilisha mwanamke, wala kufanya vitu vingine kama hivyo.
Ndio.
Na hapa tutakuja kuashiria baadhi ya akhlaqiyat baada ya kuwa tumeashiria hizi haki ambazo ni za mke, ambazo mume anatakiwa amfanyie mke, ambao ni wajibu wa mume kwa nani?
Ndio.
Kwa mke. Tutakuja kuashiria inshallah katika hizi nukta. Kwa hivyo haki ya kwanza ni hiyo kwamba haku nafaka, haki ya nini?
Ya nafaka.
Ya kutoa matumizi kwa mke wake.
Ndio. Na asiwe na maneno machafu anapokuwa anafanya hiyo, kwamba mimi nataabika sana kukuletea chakula mimi.
Taban, kukuletea chakula, mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi.
Wadhifa wako manake.
Yaani kwa mfano inaweza katokea mwanamke mathalan ala faradh almithal, umeleta mwanamke ameleta juisi, bahati mbaya imemwagika. Ambao unaona wewe mwanamke ulivyo mpumbavu kabisa. Yaani unamwaga mwaga chakula, mimi napata tabu.
Napata tabu kuna hapana, maneno hayatakiwi.
Maneno ya namna hiyo hayatakiwi mbele ya mke wako, kwa sababu hata wewe ukimwaga hakuna anayekutusi.
Naam. Hakuna anayekutusi.
Kwa hivyo hii ni haki imetokea bahati mbaya, hajafanya kusudi. Hata kama amefanya kusudi, sikamwaga haki yake. Wewe umeshamkabidhi ile ishakuwa ni haki yake, sawa. Kwa hivyo ametupa chini, hiyo ni haki yake, kafanya nini?
Ndio, ndio.
Kaharibu, wewe si masuuli.
Na si hata katika sheria si kazi yake kukuletea ile juisi pale.
Kafanya israf, kafanya nini? Ahsantum.
Yani anakufanyia wema kwanza.
Naam, tutakuja kuashiria khidmatul a'mal albaytiyya inshallah.
Asante, asante. Baada ya mapumziko yasiyokuwa marefu. Usiende mbali mpendwa mtazamaji.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia majukumu ya wanandoa ambayo pia yanakuwa ni haki za wanandoa katika ndoa. Naam, Sheikh.
Naam. Tumesema ni haqu nafaka, yani matumizi ambayo ni haki ya kwanza, majukumu ya mwanamke.
Ya kwanza ndio majukumu, haki ya kwanza ya mwanamke ambayo ni majukumu ya mume kwa mkewe, wajibu hasa.
Ahsantum, ambayo ni wajibu, sio ikhtiyari, ambayo tumesema hata kama itakuwa ni fakir, haki itabaki pale pale. La yasqutu alhaq bi faqri zawji, haki hiyo haiwezi kuondoka eti kwa umaskini wa nani? Wa mume. Haki ile itabaki pale pale. Kwa hivyo kuna haki, na hii haki nafaka tumesema ni mambo matatu: chakula, mavazi na makazi. Yaani kwa mfano sasa hivi tuna mushkil, sio kila mtu anaweza kujenga nyumba, kupanga. Pesa ya pango si wadhifa wa mwanamke kutoa, ni mwanamume ndio anatakiwa afanye nini?
Ndio, ndio, ndio.
Atoe. Kwa hivyo nguo inatakiwa, tunaona katika jamii zetu maal asaf, sijui maeneo mengine, lakini kwa maeneo yetu tunakuta kwamba wanawake ndio wanataabika, yeye ndio aende huko akafanye biashara, alete chakula, wakati anunue nguo yake, anunue nguo ya mume wake. Yaani amegeuka yeye ndio mume sasa, kwa mujibu wa slahi yake, kwa sababu yani majukumu ambayo anatakiwa afanye nani?
Yeye ndio mwanamume.
Mwanamume, na wala si mwanamke. Lakini unafikia hatua kwamba mwanamke ambaye asiyetaka kufanya hivyo, mwanamume anamuona kwamba ni mwanamke mvivu, mwanamke mmekaa tu unasubiria kuletewa. Yani anageuza kwamba majukumu yake anatakiwa mwanamke ndio afanye nini?
Ambao ni kweli mwanamke anatakana akae asubiri kuletewa,
Hapana, ndio hivyo inavyotakiwa. Yani hii ndio heshima ya mwanamke. Heshima ya mwanamke lazima atulie, ajipambe kwa ajili ya mume wake, na wala sio kwenda kuchanganyika na wanaume masokoni, illa bidharura.
anyoshe miguu, kazi yake yeye kujipamba kwa ajili ya mumewe.
Imetokea dharura na nini, sawa, lakini
Wewe unamchukua mkeo unamtuma huko aende
ahsantum, wafu wewe umekaa. Tunaona baadhi ya maeneo kwetu huko, mwanamume amekaa zake kwenye gahwa, anakunywa gahwa, kijiwe, cheza drafu, chakula analeta nani?
ndio, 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 kijiwe, cheza drafu mwanamke, kisha anajisifu mbele za wanaume wenzie kwamba mimi mke wangu, mimi sina shida bwana, mke wangu analeta chakula nyumbani.
Mwanamke. Aslan hii, alafu ajisifu mbele ya mke wangu sina shida na ahsantum. Hii aslan ni kinyume na mafunzo ya Uislamu na ni kinyume na sheria, sababu si wadhifa wa mwanamke kwenda kumletea mume wake chakula au kumnunulia mume wake nini.
Naam,
Tutakuja kuzungumzia baadaye jinsi ya kuishi.
ndio, ndio, ndio.
Mwanamke anaweza kumletea zawadi mume wake, mume anaweza kumletea zawadi mke wake.
Ndio.
Hii ni masala nyingine katika ahsantum, katika jinsi ya kuweza kudhidisha ladha katika maisha.
Ni katika viungo vya kuzidisha ladha, ndio karafuu, ndio tangawizi katika
Haina maana kwamba kwa watu tunasema kwamba ni wadhifa kwamba mwanamke akiamua mume wangu leo nataka nijitolee usifanye chochote. Tumesema kwamba hiyo ni yeye mwenyewe ameridhia, isqatun, kaiamua kuiondoa haki, haina mushkil.
Haki yake ameondoa, ameisamehe.
Lakini bil asl mwenye kutakiwa kuandaa chakula na mavazi, makazi ni mwanamume na wala sio mwanamke.
Ndio,
Lakini katika hili nukta kuna mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa.
ndio,
Tulisema nukta ya kwanza ambayo tumeashiria kabla ya mapumziko, mwanamume aangalie utu wa mke wake, heshima ya mke wake
ndio. Heshima ya mkeo, kwa sababu heshima ya mkeo ndio heshima yake.
ndio heshima yake. Ahsantum, asimdhalilishe mke wake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile haki yake ambayo mke wake anaihitaji. Hiyo nukta inabidi izingatiwe. Walaqad karramna bani adam, kama mwanadamu ana heshima.
Bani Adam.
Hurmatul mu'min afdalu min hurmatil Kaaba. Heshima ya mtu ni bora, heshima ya mu'min ni bora kuliko heshima ya nini? Ya Kaaba. Tunapoangalia Kaaba ni tukufu kwa kila Muislamu. Kila sehemu utakapoenda Muislamu ukimwambia Kaaba na iheshimu. Lakini heshima hii unaambiwa kwamba haifikii heshima ya nani? Ya mtu. Inaangalia ni kiasi gani Uislamu umempa mtu mwanadamu heshima, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa heshima mwanadamu. Sasa huyu mwanamke ambaye unaishi naye ni mshirika wako, ni mshirika mwenzako katika maisha, unatakiwa kumpa heshima zaidi. Kwa hivyo usimpelekei chakula au haki yake ikawa tena ni udhalili na matusi juu, kwamba sio mimi, wewe umetoka kwenu ulikuwa kama wanavyofanya baadhi ya vijana kwamba kwenu aslani kule ulikuwa unakula hata kula, umekuja hapa kwangu ndio unaona hata umepata mwili umenenepa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii yote ni udhalili na ni haram shar'an mwanamume kumfanyia hivyo mke wake, ni haram shar'an.
Kumdhalilisha mwanamke. Na kwa nini umdhalilishe? Kwa nini umdhalilishe mtu mwenzako hivi?
Ahsantum. Lazima tutambue, unajua kuna mambo mengine tunaweza tukaona ni kawaida katika maisha yetu, lakini kumbe ni hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kujikuta mtu katika maisha yako unakosa taufik, unafanya kila unachokifanya hakiwezekani, lakini unashindwa kujua kumbe ni mambo madogo madogo unayafanya ndani ya nyumba yako. Mke wako bado hujaishi naye vile ambavyo inavyotakiwa. Lazima watu tuishi. Ndio maana tukasema kwamba katika kuchagua mume, tulipokuwa tukizungumzia kuchagua mchumba, mke au mume, kuna mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe, ikiwemo dini na akhlaq, tabia na maadili ya yule ambaye unataka kumuozesha au kumuoa.
Na hapo ndio inakuja faida yake kwamba yule ambaye ameshika dini, mwenye dini, hawezi kumfanyia hivyo nani?
Mm.
Mke wake, hawezi kumdhalilisha mke wake. Kwa hivyo nukta ambayo inatakiwa kuzingatia pia katika ile la matumizi ni heshima ya mke. Nukta namba 3 ni kwa upande wa mwanamke, kwamba tunapozungumzia masala ya matumizi, na maana tukasema kwamba Uislamu dini wasat, la ifrat wala tafrit, hakuna kufuruti mipaka wala kunini, la, lazima tuende kati kwa kati, kwa wastani.
Ndio wala kuwa ndio
Sasa kiwango chake, tukirudi kwa mke, usimlazimishe mume wako zaidi ya nini?
kiwango chake.
Ya uwezo wake.
Ya uwezo wake.
Wewe unaishi na mume wako, unajua uwezo wake, kwa kadri ya uwezo wake hivyo hivyo, yani ridhika kwa kile ambacho mume wako atakufanya nini, atakuletea. Yani kwa mfano, mume wako kwa mwezi kiasi chake labda kinawatosha nyinyi mwezi, kinawatosha nyinyi labda chakula na nini, bado unamtaka aenda kakununulia nguo mfano ya 50,000 mathalan au zaidi ya hapo.
Ndio.
Na pia unajua kabisa akinunua nguo tena hakuna nini, hakuna chakula.
Ndio.
Sasa angalia kulingana na uwezo wako, unaendana na mume wako kulingana na nini? Na uwezo wa mume wako. Usilazimishe vile ambavyo viko nje ya uwezo wa mume wako, kiasi kwamba itamfanya sasa mume wako atakuwa ni mtu wa kukopesha sasa, kwa sababu ya ile madai, leo hili leo hili, mtu narudi nyumbani unakuta listi kuanzia hapa mpaka huku vitu vinavyohitajika mume anatakiwa kanunue.
Madeni.
Mume analazimika anaenda kukopesha maduka, kila duka anadaiwa. Hapana, mwanamke hutakiwi kuwa kufanya hivyo kwa nani? Kwa mume wako.
Kwa sababu ni hadhi ya mume inaondoka, kwa sababu
Ahsantu. Na ndio maana kuna hadithi kutoka kwa Imamu Sadiq anasema, ayyuma mra'atun qalat li zawjiha ma ra'aytu minka khairan qattu, mwanamke yote atakayemwambia mume wake sijaona chochote kizuri kutoka kwako, atakayemwambia hivyo anasema habata amaluha, amali zake zote zitaporomoka.
haiwezekani. Haiwezekani kwamba usione kheri kwa mtu.
Hakuna khairi hata, yani wewe unaishi na mume wako hakuna kizuri hata kimoja ulichokiona. Yani hapo Uislamu unataka kutufunza kwamba ili tuweze kuishi vizuri na wenzetu tusiangalie tu yale nini, yale makosa, mapungufu.
Haiwezekani. Makosa, mapungufu.
Umeona kuna tatizo kalifanya, kumbuka yale mazuri yake. Kuna mazuri mangapi ambayo mwenzio kakufanyia. Kwa hivyo tusiangalie tu yale mapungufu. Leo ni kweli mume wako amekwambia mke wangu leo nimepambana huko lakini nimepata 200. Sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuzidishie mume wangu. Kisha useme yani umekwenda huko kote unarudi na hii tu. Mwanaume mzima unajifanya ni mwanaume unakuja na hii tu. Mwanaume gani wewe? Angalia wenzako. Yaani unampima mume wako na wanaume wengine.
Na mengine.
Hivyo haitakiwi kuishi hivyo, na maisha ya ndoa hayatakiwi kuwa hivyo. Kile kile ambacho mume wako anakuletea ridhika nacho hicho hicho. Bali zidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia milango ya riziki. Na mwanamume pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapokuongezea riziki, na wewe pia fanya mabadiliko katika nyumba yako. Leo umepata 200, kesho umepata 500, basi kama mlikula dagaa, ile siku ambayo umepata 500 mke wako aone mmekula nyama, ahisi kwamba kuna alhamdulillah leo Mwenyezi Mungu kaleta neema. Kwa hivyo isije kuwa kwamba leo umepata 200 dagaa, umepata 500 zile zile dagaa, umepata 1000 ni hakuna mabadiliko yoyote katika nyumba. Hivi haitakiwi. Kwa hivyo wasat baina nini ya wanandoa huku na huku. Siku Mwenyezi Mungu ameleta kheri, mke wako naye pia aone, familia pia, watoto nao pia wafurahi katika nini, katika nyumba. Ndio maana tukaambiwa kwamba ni mustahab as-sa'atu fil iyal, kwamba ni sunna pale ambapo Mwenyezi Mungu anapokuzidishia riziki, basi ndani ya nyumba pia nawe pia uzidishe nini, uzidishe matumizi. Yani kama ilikuwa kipindi cha maisha magumu mlikuwa mnatumia mfano kwa mwezi 500 mathalan, Mwenyezi Mungu alhamdulillah kaleta neema zake, inabidi kidogo ifanye nini, iongezeke. Kwamba kulikuwa inakuwa labda kwa wiki mnakula dagaa wiki nzima dagaa, au kwa mwezi mnakula nyama mara moja, basi Mwenyezi Mungu kaleta kheri zake, basi kwa mwezi mle nyama mara mbili mara tatu. Kwa hivyo ile as-sa'atu fil iyal ni mustahab, kwamba Mwenyezi Mungu anazidisha na kupatia thawabu. Kwa hivyo mke asiwe ni mtu wa kulalamika sana, lakini mume naye pia asiwe ni mtu wa kubana sana katika nini, katika matumizi yake na familia yake.
Naam.
Lakini hapa tunakuja katika nukta ambayo katika swala la nini la matumizi kwa yule ambaye ana mke zaidi ya mmoja.
Naam.
Mathalan, hii ni mfano. Inawezekana mtu, sio wote wanaiangalia wanamke mmoja.
Ndio.
Kuna wengine inawezekana kawa anatuangalia anasema mimi na wake wawili, sasa hapa inakuwaje? Kwa wale ambao wana mke zaidi ya mmoja, matumizi yake, mgao wake unakuwa vipi?
Inakuwaje?
Anatakiwa afanye taksim baina ya wake zake vipi? Unapokuwa na wake, tumeambiwa kwamba uwe mwadilifu.
Mwadilifu baina ya wake zako. Sasa tunapozungumzia uadilifu hatuzungumzii usawa, kwa sababu tukizungumzia usawa kuna sehemu utadhulumu.
Ndio, ndio.
Kwa nini hatusemi usawa na kwa nini hatukubali usawa? Kwa sababu kuna mke mmoja, unaweza ukawa na wake wawili, mmoja katika wale ana mtoto na mwingine hana mtoto. Tukisema usawa, yani kama utaenda kununua unga, itabidi kama utanunua huku kilo moja na huku ununue kilo moja, ambapo haya ni mahesabu, labda mchukulie kwamba nusu kilo ndio inawatosha familia, umenunua nusu na huku nusu, huu ndio usawa. Lakini bado si uadilifu, kwa sababu huyu ana mtoto hali peke yake. Kwa hiyo inabidi huku ambako kuna mtoto fanye nini?
Uzidishe.
Yani kuweka kila kitu sehemu yake. Yani hawa ambao huyu mke ambaye yupo yeye na watoto ni kiasi gani kinawatosha, na huyu ambaye yuko peke yake ni kiasi gani kinamtosha. Lakini sasa
Kwani shekhe, usawa si uadilifu?
usawa wakati mwingine inakuwa si uadilifu, inakuwa ni kudhulumu.
Naam.
Wakati mwingine usawa ni dhulma. Lakini
Yaani maneno haya mawili hayana maana moja.
hayana maana moja. Kuna wakati usawa unakuwa ni dhulma. Kwa mfano, kama mfano niliyoutoa, huyu ana watoto watano, huyu hana mtoto.
Ndio. Hana mtoto.
Sawa? Matumizi ya huyu na huyu ni tofauti. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba in khiftum alla ta'dilu fawahid.
Fawahida.
Yani asasi ya mke zaidi ya mmoja ni nini? Ni uadilifu.
Ni uadilifu.
Mimi nataka nifanye uadilifu. Tumefasiri uadilifu kwa maana ya nini?
Ya usawa.
Ya usawa. Kwa hiyo nikiacha huko 1000 na huko inabidi niache 1000. Huyu mwenye watoto watano ni kweli 1000 itamtosha? Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba Allah, kumbe usawa bado tunakuwa tumefanya nini? Tumedhulumu.
Ikiwa itamtosha huyu, huyu itamtosha mpaka ibakie
Mpaka ibakie. Kwa hivyo kumbe sasa huyu ambaye ana watoto wengi inabidi nimpe kulingana na kile ambacho kitamtosha yeye na wale watoto. Na huyu ambaye ni mmoja nimpe kulingana na yeye jinsi alivyo.
alivyo.
Naam, kuna wakati mwingine pia naweza nikahitaji nifanye usawa lakini katika bidhaa. Yaani kwa mfano, sitaki kununua huku mchele alafu kununua nini?
Ndio.
Unga.
Unga.
Hii haitakiwi. Hii naam haitakiwi. Huku nikinunua ubwabwa na huku nini wale ubwabwa. Illa Allahumma kama mwenyewe atasema hapana, mimi nataka leo nile ugali. Sitaki nini wali.
Nimechoka mimi kula ubwabwa.
Nimechoka na wali. Lakini kama itakuwa ugali huku na huku ugali. Kama itakuwa wali huku na huku wali. Hivyo. Kama
Huku kuku kile wakati kule kabichi.
hapana. Hapana, hapa hakuna uadilifu. Uadilifu bado haujafanyika. Kwa hivyo lazima uadilifu uangalie kitu cha namna hiyo. Lakini kuna nukta ambayo nitaka mimi niashirie ambao kuna baadhi ya watu wameingia katika hii ishkali. Mwenyezi Mungu anasema, tunaambiwa kwamba uadilifu wa an khiftum alla ta'dilu fawahid. Asasi ya maisha ya ndoa, mwanaume mwenye zaidi ya mke mmoja ni uadilifu. Sasa kuna aya nyingine ambayo inasomea kwamba walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum, hamwezi kufanya uadilifu kati ya wanawake hata mkipambana vipi.
Antaadilu baina an-nisa wa in Watu wanaelewa. Yaani Qur'an inasema sharti ni muwe waadilifu.
Uadilifu na aya, hamwezi kuwafanya uadilifu kama hamwezi kufanya uadilifu.
Alafu nasema kwamba hamwezi mkafanya uadilifu. Kamwe, kamwe hamwezi mkafanya.
Sasa hapa
Yaani Qur'an inasema sasa msioe zaidi ya mke mmoja.
yani maana yake sasa kama lengo ni muda, kama lazima mtu awe uadilifu, maana yake usioe, kwa sababu kama uwezi, kwa nini itoe ruhusa?
Sijui kwa nini alitoa hii ruhusa ya kuja kuoa wakati alikuwa
Kwa hivyo hapa tu kwa haraka haraka kwa dakika zilizobakia ni kwamba uadilifu kati ya aya hizi mbili unatofautiana.
ndio.
Uadilifu katika aya ya kwanza sio uadilifu katika ile aya nyingine.
Si uadilifu ule.
Uadilifu katika aya ya kwanza ni khiftum alla ta'dilu fawahid, kwamba mkihofia basi uone mmoja, kwa maana uadilifu uzingatiwe. Kinachokusudiwa uadilifu ni katika nini? Katika hizi nafaka, katika yale matumizi, katika chakula, mavazi na makazi. Yaani mwenzako usimpe nyumba ya ghorofa, mwingine ukampa nyumba ya tope.
Kampa nyumba ya matope ndio.
Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba uadilifu namna hiyo katika ile nini. Lakini katika aya nyingine hii aya wala tastati'u an ta'dilu, kinachokusudiwa hapa ni ile al-adlu al-qalbi, katika mapenzi, kwamba hamwezi kuwa waadilifu katika mapenzi, katika kupenda.
Ni kitu ambacho huwezi kukimiliki kwa sababu ni maili ya
Asante, ni masuala ya nafsi. Yaani kuna mmoja utampenda kulingana na jinsi alivyo na mwingine.
nafsi. Alivyo ndio.
Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba huyu nitampenda kwa asilimia kadha na huyu nimpende kwa asilimia kadha. Kwa hivyo katika kupenda ndio hakuna uadilifu.
50-50, wewe nitakupenda sawa sawa na nilivyompenda huyu, haiwezekani.
50-50. Kwa hivyo anasema katika mapenzi, katika kupenda huwezi kuwa mwadilifu. Lazima kuna sehemu utakuwa unapenda zaidi. Kuna nyumba ambayo ukienda labda kwa bi mdogo mathalan, umekwenda unahisi raha zaidi kuliko ilivyokuwa, au kwa bi mkubwa unahisi raha zaidi kulingana na mazingira yalivyo.
Ndio. Kulingana na mazingira yalivyo, ndio.
Kwa hivyo katika hili huwezi kuwa mwadilifu. Isipokuwa ndio maana Qur'ani ikasema kwamba wala tamilu kullal mail.
Aha, isipokuwa tu
Isipokuwa tu kwamba usidhihirishe.
Usiende moja kwa moja fatadharuha kalmuallaqa, ukamwacha mwingine si mwenye kuolewa wala aliyeachika, yani yupo yupo tu. Usidhihirishe. Yani ukimwangalia mwenzako katabasamu huku sikunje uso. Yani mmekaa au mwenzako ukienda huko unaingia assalamu alaikum kwa bashasha, lakini ukienda huko kwingine hata salamu unakuja kuitika umeshafika chumbani.
Hujibu. Ushafika chumbani huko.
Hiyo haitakiwi.
Naam.
Upende ndiyo, huwezi kuwa mwadilifu, lakini usidhihirishe. Na mwingine pia ambaye moyo wako haujaenda kule, lakini pia naye pia muoneshe kwamba ana haki.
Ana haki manake, unaelewa ni mwanadamu anahitaji.
Kwa hivyo naye pia muoneshe kwamba unampenda. Kama ukiingia kwa sauti assalamu alaikum na huku pia assalamu, hata kama kwenye moyo haipo, lakini unatakiwa ufanye hivyo, ajue kwamba, aone kwamba mashaallah mume wetu anatupenda.
Hata kama ni uongo. Ndio.
Kwa hivyo nadhani inalainisha moyo, kwa sababu mwanamke ni atifi zaidi.
Inalainisha moyo wa mwanamke pia.
Yani unajua wanaume ni watu ambao tunapenda kila kitu kudakik sana, yani akili sana, kila kitu anataka uchunguze.
Ndio.
Lakini mwanamke ni mtu ambaye ukimwambia nakupenda, Allahu akbar. Inawezekana mwanaume ukimwambia nakupenda kawaida tu.
Haina maana. Haina maana. Unajua kwa mwanamume
Lakini mwanamke usipomwambia nakupenda, da, shida sana. Kwa hivyo ni mtu atifi, kwa hivyo lazima zile atifi fanye uweze kuzionyesha kwa mke wako.
Naam, Sheikh. Ndio. Naam, asante sana. Asante sana, nafikiri tumefika mwisho hapa na shirwa kwamba hatuna muda. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت